Unateta mateto ya kipumbavu. Ahadi za Mungu hazibadilikaki. Ukae ukijua kila siku. Hata ukiona linachelewa, umeambiwa lingoje. Yeye hatakaa asilifanye. Anatimiza kulingana na moyo wako utakavyokuwa umekubali. Haleluya. Kwa hiyo ukiweko hapa, unapolala kitandani mwako, usimnung'unikie Bwana Mungu wako kwamba amechelewesha kukutendea jambo. Yeye hawezi kuacha kutenda. Atatimiza kulingana na ambavyo yeye mwenyewe ameamini. Ukimnung'unikia, unafanya hilo jambo alikuwa ameliandaa kukuletea, atampa jirani yako, ili ushuhudie anapobariki watu, alafu akuone wewe unasemaje. Haleluya. Hapo unanielewa? Sasa utaacha kunung'unika kwenye nyumba yako, kunalala unakoroma, kumenung'unika, alafu baadaye Mungu anakushukuru nilinde. Atakulindaje huku umeongea maneno mengi juu yake? Iko hivi, Mungu haachi kutimiza ahadi zake katika kila lolote alilosema kukuhusu wewe na wengine. Hivyo na ndio maana naliona halijakufikia bado, ila lipo kwa ajili yako. Lisubiri kwa wakati, lipo karibu yako, halitachelewa ukiamini na kuacha kuongea juu yake kwamba nina dhambi gani? Sijui na nani. Hamna hiyo. Hata akilifanya likasogea miaka 20 bado liamini kwamba lipo kwa ajili yako. Likisogea hata miaka 70 ukalipata uzeeni, liamini kwamba lipo kwa ajili yako na lilipangwa lije uzeeni. Kibaya tu ni pale ambapo unashindwa kumwelewa Mungu. Unaanza kutafakari Mungu awe kama mwanadamu, na hawezi kuwa mwanadamu. Maana angekuwa mwanadamu angejuta sana kuhusu watu wanapoongea juu yake, si angewaharibu kwa haraka. Lakini kwa sababu si mwanadamu, huvumilia yote kwa ajili ya watu wake. Amepanga kubariki, amepanga kukuinua, amepanga kukutosheleza, amepanga kukupa jambo zuri, amepanga kubadilisha hata muonekano wa sura yako, amepanga kukutukuza kwa ajili ya watu wengine. Kwa nini uwe na mashaka? Kwa nini uwe na mashaka? Kwa nini uwe na mashaka? Usiteteleke. Hata linapoonekana kwamba linaonekanaje, usiteteleke. Sema Bwana yupo kwa ajili yako. Atatenda alilosema kwa ajili yako. Amenitengea mambo mazuri ambayo mtu mwingine hajapewa, yapo kwa ajili yako. Basi umebarikiwa kama umeamini. Kama umeamini umebarikiwa.
Maachilio TV.